Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibuni sana mnaoendelea kunifuatilia hapa katika mambo mbalimbali na katika mambo ambayo nakuwa ninayaongea, basi hasa katika kujibu maswali ya ndugu zetu ambayo wanakuwa wanayauliza kuhusiana na Biblia. Kwa hiyo niwakaribishe sana sana. Na leo nimepata swali moja, swali zuri sana kutoka kwa ndugu yetu mmoja. Yeye ameuliza hivi kuwa watu husema kuwa Nabii Eliya alishakuja kama Yohana Mbatizaji. Je, ni kweli? Ndilo swali ambalo ndugu yetu ameweza kuliuliza, kuwa watu husema kuwa Nabii Eliya alisharudi lakini kama Yohana Mbatizaji. Je, hili lina ukweli wowote? Na mimi ninapojibu swali hapa sijibu kwa kutaka kuona imani ya mtu au kushambulia imani ya mtu. Hapana, no, tunaangalia namna ambavyo Biblia inavyoongea. Yategemeana wewe imani yako inaamini nini katika neno la Mungu, lakini tunachokiangalia hapa ni kulingana au kwa mujibu wa maandiko yanavyosema. Kwa swali ndugu yetu aliloliuliza, ni ukweli kuwa Yohana Mbatizaji ndiye aliyekuwa ni Eliya. Yaani Eliya, Nabii Eliya, tukumbuke kuwa Nabii Eliya katika Biblia alipaa kwenda mbinguni na gari la moto. Nakumbuka wenyewe akiwa na mwanafunzi wake Elisha, baada ya kuvuka mto Yordani wamefika pale ng'ambo. Basi kilichokuja kutokea au kilichokuwa kimetokea pale ng'ambo ni kuwa upepo wa kisulisuli ukaja ukawatenganisha, na baada ya kuwatenganisha basi gari la moto lililoonekana likamchukua Nabii Eliya akapaa kwenda mbinguni. Lakini Eliya huyu alikuja kurudi tena baadaye, kwa sababu ni roho yake ndio iliondoka, kwa sababu yeye hakufa kama wanadamu wengine, kwa sababu tuna rekodi ya watu wawili ambao hawakufa kwenye Biblia, ambaye ni Eliya na Henoko. Lakini kuna mwingine ambaye alikufa lakini hakuzikwa. Na Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Yuda kuwa mwili wake alishuka malaika Gabrieli kuja kuuchukua. Not Gabrieli, Mikaeli, malaika Mikaeli alishuka kuja kuuchukua, lakini shetani naye alikuwa anautaka ule mwili ambaye ni Nabii Musa. Kwa hiyo huyu yeye hakuzikwa, lakini tuna rekodi sasa ya Eliya pamoja na Henoko. Hawa ni watu walipaa kwenda mbinguni na miili yao. Hawa watu hawakufa hawa. Sasa labda Eliya, sasa Nabii Eliya alirudi vipi kwenye Agano Jipya? Ninaomba hapa nianze kuangalia kwanza, tuanze kuangalia ni namna gani, kwa sababu kuna nabii mmoja katika Biblia alikuwa anaitwa Malaki, na nabii Malaki ndiye aliyekuwa ametabiri kuwa Eliya atakuja. Nabii Malaki hapa ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 5 inasema hivi: angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya. Unaposoma neno siku ya Bwana usifikirie ni siku ile ya mwisho au siku ya unyakuo kama wengine ambavyo wamekuwa wakiongea. Siku ya Bwana inayoongelewa ni ile siku au ile miaka mitatu ambayo Yesu Kristo alikuwa yuko duniani. Ndio inachukuliwa kama siku ya Bwana. Ndio maana anasema angalieni, nitawapelekea nabii kabla haijaja ile siku kuu ya Bwana ambayo ni siku ya kufanyaje? Ambayo ni siku ya kuogofya. Kwa hiyo ndio siku ya Bwana. Alafu siku za mwisho, ukisikia siku za mwisho sio unyakuo. Naomba hapa tuweze kuelewana vizuri. Ukisikia siku za mwisho haimaanishi unyakuo, no. Ukisikia siku za mwisho inamaanisha ni siku za Roho Mtakatifu. Ndio maana kwenye Yoeli kule anaongea anasema itakuwa siku za mwisho nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Unaona, siku za mwisho zinazoongelewa sio siku ya unyakuo. Ile ni siku inaitwa siku ya unyakuo. Lakini siku za mwisho zinazoongelewa ni hizi tulizoko, siku za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna watu wengine wamekuwa wakihubiri sana kuhusiana na siku za mwisho ambazo inaonekana ni Yesu amekaribia kurudi. Ndugu zanguni, Yesu bado kurudi kwa Yesu bado, injili bado inatakiwa iende ihubiriwe kwa nguvu kabisa, ili sasa ndipo Yesu arudi. Kwa siku za mwisho zinazoongelewa ni siku hizi za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anaposema nitapeleka nabii, hapa kwenye hii kitabu cha Malaki anasema angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya. Maana yake kabla hajaja Bwana wetu Yesu Kristo. Miaka ile ambayo alikuja akazaliwa, na baada ya kuzaliwa ndio ile miaka mitatu aliyofanya kazi ndio inachukuliwa kama siku za Bwana. Hii ndio tafsiri halisi, tofauti na ile ambayo tumekuwa tukiambiwa siku ya kuogofya ni ile siku ya hukumu. Ile siku ya hukumu bado, maana kutatangulia unyakuo kwanza, alafu baadaye siku ya hukumu itakuja kule mbeleni. Sasa huu ni unabii aliotoa Nabii Malaki kuhusiana na kurudi kwa Nabii Eliya kabla Bwana hajaja bado. Maana yake ni kwamba yeye huyo Eliya atakapokuja ndiye mwenye kuitengeneza njia ya Bwana, ambaye Bwana huyu anayekuja ndiye Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kwa hiyo hilo naomba likae lieleweke kwa namna hiyo. Sasa tunakuja kuona unabii unakuja kutimia kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 17. Luka 1:17 anasema, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Kumbuka, anayeambiwa haya maneno alikuwa ni mzee Zakaria wakati anafukiza, ilikuwa zamu yake kufukiza katika hekalu. Kwa yalikuwa ni maneno haya sasa malaika Gabrieli wakati anampa ujumbe mzee Zakaria kuwa mkeo Elizabeth atakuzalia mwana, na yeye Zakaria anashangaa, katika umri huu mimi nitaenda kuzaliwa mwana kwenye umri huu kweli? Ndipo hapo sasa unaona anampa ujumbe huo kuwa naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mzee Zakaria ambaye yani Zakaria na mkewe Elizabeth aliyekuwa tasa kwa muda mrefu sana. Malaika Gabrieli kama mjumbe aliyetumwa anakuja kumwambia mzee Zakaria akiwa anafukiza uvumba pale kwenye hekalu, kwa sababu ilikuwa ni zamu yake, na kumwambia mtoto atakayezaliwa kwenu, kwako wewe mzee Zakaria na mkewe Elizabeth, huyu mtoto atatangulia mbele katika roho ya nani? Katika roho ya Eliya. Sasa tumwangalie mtoto mwenyewe tujue ni nani huyu mtoto. Tumwangalie huyu mtoto tujue ni nani. Kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12 mpaka wa 15. Kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12 mpaka wa 15. Anasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wa uteka. Maneno haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo. 13 anasema, kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana, na ikiwa mnataka kukubali yeye ndiye Eliya atakayekuja, mwenye masikio na asikie. Kwa sababu ukirudi nyuma ya hii mistari, wanafunzi walikuwa wanamuuliza Yesu Kristo, wasema maandiko yananena kuwa Eliya atakuja kwanza kabla Bwana hajaja. Ndio Yesu sasa hapa anawajibu. Maandiko hapo anawajibu huyo. Kwa hiyo hapa wanafunzi waliraise swali ambalo swali hili sasa wakawa wanamuuliza kwa maandiko, maana walikuwa wanasoma maandiko kuwa inaaminika kuwa Yohana atakuja kwanza ndipo aje Masihi. Yaani wanataka kumpima Yesu kama ndio Masihi mwenyewe au sio Masihi mwenyewe. Kwa hiyo aya huyu alikuwa ndiye Eliya nabii ambaye amekuja mara mbili, na hizi mara mbili zote amekuja mwanzo kama Eliya, alafu baadaye akaja kama Yohana Mbatizaji. Na utagundua kuwa hata mapito ya Eliya nabii yanafanana kabisa na ya Yohana Mbatizaji. Kumbuka ule wakati wa Eliya nabii kuna mwanamke alikuwa anaitwa Yezebeli aliyekuwa anamtafuta kumuua, aliyekuwa anamtafuta kumkata kichwa Eliya nabii, lakini ile ishu ikashindikana mpaka Eliya akapaa kwenda mbinguni. Na ukumbuke ile roho iliyokuwa ndani ya Yezebeli ndio hiyo hiyo roho ikaja ikahamia kwa huyu mwanamke anaitwa Herodia, ambaye Herodia ndio aliyemfundisha mtoto wake baada ya mtoto wake Kunengua vizuri, kunengua viuno mbele ya mfalme Herode. Na mfalme Herode alipovutiwa, alipomwambia huyu binti kuwa niambie chochote, hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Alipoenda kwa mama yake, mama yake akamwambia, hebu nenda ukamwambie unataka kichwa cha Yohana Mbatizaji kwenye nini? Kwenye sinia. Maana yake unakumbuka ile roho ile ya Yezebeli iliyokuwa inamtafuta Eliya imeenda mpaka huku imefika. Alipokuja maana shetani anajua, sio kuwa hajui. Shetani anajua kuwa sasa nabii Eliya amekuja, ile roho ya Yezebeli ikahamia kwa nani? Kwa Herodia. Ndio matokeo yake unaona huyu akakatwa nini? Akakatwa kichwa, na kile kichwa akapelekewa yule Herodia. Kwa hiyo huyo ndiye Yohana Mbatizaji. Kwa Eliya ndiye Yohana Mbatizaji aliyekuja katika roho ya Yohana Mbatizaji. Eliya. Ndio maana haya maandiko tuliyoyasoma, hata malaika Gabrieli anapomwambia mzee Zakaria kuwa huyu mtoto atatangulia mbele, atatembea katika roho ya Eliya. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo. Ninawashukuru sana ndugu zanguni, asanteni sana kwa kunifuatilia, na tunaendelea hapa. Maswali yako mengi, hata kwenye comment watu wameuliza maswali mengi sana, na nitaendelea kujibu moja baada ya lingine, maana lazima tuweze kufanyia utafiti wa kina ili tunapokuja na majibu basi yawe ni majibu yanayoeleweka. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.